Anafikia hatua kukueleza hisia zake, ujue anakupenda. Kusema kweli, mimi kadri siku zinavyozidi kwenda, nazidi kupenda. Najikuta tu nakupenda.
Upo serious unachokiongea?
Ndiyo.
Lakini Angel, kuna jambo moja ambalo wewe ulikuwa hujui tangu mwanzo.
Jambo gani?
Mimi nina mke. Unaona? Na kuzingatia mke wangu nampenda sana. Sasa yes, kama vile yani ni changamoto kwa upande wangu.
Sio mbaya, kwani dini yasema nini?
Naomba unisamehe sana Angel. Yaani hilo jambo nataka wewe hilo mimi nahisi kwamba haitowezekana. Siwezi kumsaliti mke wangu. Sikia? Nampenda.
Sawa, acha niheshimu maamuzi yako.
Lakini nakuomba hivi. Naomba tubaki kuwa marafiki kama zamani tulivyokuwa. Simu nipigie. Simu kwenda kuniona mimi napita niite. Tutaongea tutafanyaje. Lakini swala kama hilo unataka wewe hilo, sasa itakuwa gumu sana. Umenielewa?
Sawa.
Sasa kwani kuacha kuna sehemu na waa hivi? Yeah.
Hebu kata kwanza, kata shoga yangu, maana hata sielewi. Ah, bibi we vipi tena? Mbona na vilio kulikoni?
Kwani wewe kosa langu nini? Mbona mtu asinipende? Sasa kumpenda Mungu.
Kwani huyo Mula ndo nani mwanangu?
Kaka Isaboi.
Wewe unayeniambiaga unampenda ndo anaitwa Mula mwanangu?
Yeah.
Odi. Odi. Wewe biba shoga yangu. Odi. Una si kaenda wapi? Ah, naona hata haitikii, si kaenda wapi hapa?
Kwa hilo hilo tu mwanangu, wewe ndo ulikunyemela. Maana wewe kila siku umekuwa mtu wa kulialia tu. Handsome boy, handsome boy. Kwa kuwa yeye hakupendi, wewe unampenda. Basi hilo mwanangu limekwisha. Ili mradi nishapata jina lake mwanangu. Imebakia kazi moja tu. Nataka unyayo wake. Umesikia Angel?
Sawa.
Ili tupate kumzima ufahamu. Matatizo yote mwanangu yatakuwa yamekwisha. Awe na mke, awe na kimada. Mimi mambo yote mwanangu nitamaliza. Na atakupenda mpaka wewe mwenyewe utafurahi. Sitaki tena mambo ya kulialia. Nakuachia kazi ya kutafuta unyayo mwanangu. Sawa mama eh? Naenda kupumzika mwanangu. Haya, sitaki ulielie ndani.
Ehe, wewe mlemavu. Shemeji yako kaenda wapi nakuuliza? Au ndo wewe jeuri sana na ndio maana kumbe. Jeuri yako utabaki hivyo hivyo na kusota sota kwako kama nyoka wewe. Mwangalie vile. Na bado utahukumiwa mshenzi mkubwa wewe.
Halo. Mambo.
Najua unipendi, ila nilikuwa naomba kuonana na wewe pale tunapokutanaga, sababu na maongezi na wewe. Sawa.
Baby.
Alafu wewe vyombo vyote uvioshe viwe visafi. Mimi nenda zangu huku nikirudi nisivikute hapo. Si unanielewa?
Lakini nimechoka shemeji.
Yaani unachekesha kweli. Tangu asubuhi fanya kazi gani? Zaidi ya kula na kulala, kula na kulala. Hapo oshe vyombo viwe visafi nikirudi huku nisivikute na naenda sasa hivi narudi. Sasa yaani ndio utanieleza mpuuzi. Umenielewa?
Mbona ufiki? Uko wapi? Nikusubiria muda mrefu, basi nakuomba. Sawa, najua unipendi, lakini nakuomba ujaribu basi kuitikia wito.
Ni shoga yangu ngumu kwa wako.
Ehe.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako shoga yangu nije kukwambia ubuyu nilokuwa nao shoga yangu yule mganga kiboko. Hey, yaani mpaka nikoshe mpaka nikoshe tena.
Unasema kweli? Ehe.
Yaani yule mume wangu sasa hivi nakwambia nafanya kama ulivyosema kama kiroba na kiburuza kuu na kimweka huku na kirusha huku. Hey.
Hehe.
Oa! Yaani mambo yapo hivi.
Halo, yani mimi nakwambiaje? Mimi sijakukosea kukupeleka kwa mtaalamu wangu.
Hey.
Ehe, umenikumbusha. Nimekuja kwako, nimemkuta shemeji yako kaka kwenye kimti, nakwambia ananiangalia, nakwambia amesota, anasota kama nyoka. Nikamwambia hivi, kamuuliza shemeji yako yupo? Hata hanijibu shoga yangu. Amekaa ananikodolea mimacho, nakwambia tena ni ananididiu jicho la huzuni, ananiangalia jicho la huzuni, sio tabu hiyo.
Hey! Shoga yangu achana naye. Kwanza mimi mwanzo simpendi, yani yule jeuri. Yaani mpaka ondoke kwao. Simpendi. Hey.
Nakwambiaje kwa ujeuri ule, nakwambiaje ni kumng'oa, nakwambiaje yani mtaalamu wangu akosei.
Yaani shoga yangu kama nimfanye tena aje kama zombi.
Mfanye kama zombi shoga yangu.
Sikashinda kuondoka kwao yani kwa usalama. Ataondoka kwao atamuta, yani ataondoka maiti. Wakaenda.
Halo,
Mbona sikuoni hapa tena?
takasema nirudi nyumbani. Samahani,
Lakini Angel, ungeniambia mapema sababu mimi ehe.
tufanye baadaye ndio tunaweza tukaonana.
Haya, sawa. Sawa, usijali. Kuelewa.
Haya.
Zingua kweli.
Ushalimaliza, twende ndani mwanangu.
Hamjambo? Hamjambo eh?
Jambo, shikamoo.
Ah, bwana samahani, nilikuwa nauliza kitu kimoja kwanza. Nikamuulizia Angel, mnamjua Angel? Ah, kwa sehemu gani? Ah, kumbe ishafika eh? Basi sawa, asante. Angel. Angel. Angel.
Mambo.
Poa, niambie. Uko poa? Mbona simu yako haipatikani?
Nimeweka chaji.
Nilikuwa nataka nisikie sauti yako, si unajua tena. Nishindwe mpaka kula nyumbani.
Nakumbuka mara mwisho nilipokufuata walinitolea maneno gani?
Achana maneno ashapita. Nikaa nikafikiria. Nikaona sio mbaya. Sababu najua pia binadamu una moyo. Moyo wako wa nyama sio jiwe. Unasikia Angel?
Ko umeridhika mimi na wewe tu kwenye mahusiano. Kumbuka raundi ya mwisho umenitolea maneno gani kwamba sijui nampenda mkeo, sijui nini. Kwa mimi nikaona hata hapa lazima nione uongo.
Hapana. Hapana, unajua siku zote nakwambia yani penye ugumu yani pana mafanikio. Unaona? Kwamba eti nikubalia haraka haraka ingekuwa sio rahisi. Lazima kwanza nikuchunguze. Kwa hiyo nimechunguza nikaona kwamba wewe unanifaa. Unaelewa?
Sawa.
Basi sawa, mimi nikuona tu, nimefurahi kukuona.
Sawa, asante.
Ila nikuache bwana.
Haya.
Sisi tukafuna mama yako nikafumwa hapa, mama yako anamjua yule.
Kwani hutaki kuozeshwa ndoa mkeka?
Mimi sitaki bana. Bana mimi nataka niwe kabisa nani.
Ah, basi sawa.
Unajua?